Shughuli za uwindaji haramu wa wanyama wadogo wadogo na ukataji wa miti kwa ajili ya kuchoma mkaa ndani ya hifadhi ya mazingira asili ya Mkingu iliyopo wilayani Mvomero imepungua kwa asilimia kubwa baada ya wananchi wanaopakana na hifadhi hiyo kupatiwa mradi wa uboreshaji wa kuku wa kienyeji ambao umekuwa chanzo kikubwa cha mapato na lishe pia.
Nilivyoingia kwenye ufugaji nikaona afadhali hii ni kazi ya kufuga, kwa sababu naingia kwenye kulea vifaranga 100 ambao gharama yake ni almost 500,000, lakini nitakuja nauza napata 1,500,000 mpaka 1,700,000.
Tuliingia kwenye mradi wa Tao la Mashariki ambao wao walikuwa ni wafadhili wakatupa elimu, basi tukatumia elimu ile kuendelea kufuga mifugo hiyo, na tulipambana sana kwa ajili ya kuhifadhi msitu ule, watu wasiwinde ndezi, basi wasichome msitu. Basi kwa hali hiyo tulienda kupambana, tukajaribu kusaidia na majirani ambao wako jirani na sisi kuku zao, tukajaribu kuwapa dawa kwa sababu elimu tulikuwa nayo, tunaendelea nao.
Sisi kama mfuko wa uhifadhi wa milima Tao la Mashariki tuliona kuna umuhimu wa kuwezesha jamii zinazoishi pembezoni mwa msitu wa hifadhi wa mazingira asilia ya Mkingu ili wananchi wake waweze kuwa na njia mbadala ya kujipatia kipato na kuboresha maisha yao kwa ujumla.
Wagonjwa wa fistula.